Bana, yes, leo tupo na msanii wa Bongo Flava, atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini tutazungumza mambo mengi sana. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Safi, habari ya uzima?
Mimi niko vizuri, habari za huko vipi?
Safi kabisa. Mimi nakufahamu, lakini pengine kuna watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza. Kwa majina unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Danger. Kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kama Danger TZ, Instagram, YouTube, pia TikTok. Ukiandika tu Danger_TZ, yeye anapatikana mimi.
Danger, Danger hii inayojua mimi au kuna danger nyingine unayomaanisha?
Hakuna danger nyingine kwa sababu najua kuna spelling kweli za maneno ambazo zinaweza kuwa tofauti, lakini hii danger nayoizungumzia ni danger ya Kiingereza, danger ambayo unakutana nao popote pale kama hatari, ndio danger ambayo naitumia mimi kama jina langu.
Hatari ulionao wewe ni ipi?
Hatari yangu najua mimi ni msanii eh. So kwenye upande wa msanii, kwenye upande wa muziki mimi kweli ninachokifanya ni hatari na ni hatari kweli. Unaweza ukaingia YouTube ukaona mwenyewe, ukajua kwamba kazi zangu zinaenda vipi, na tokea nimeanza kazi zangu mpaka wa leo zina, yani zitakwambia zenyewe zinaongea, kuna namba pale zinazoongea, kuna comment, kuna nini. Kwa kila kitu unaweza ukajua, ukaingia pale ukaangalia na ukaona mwenyewe kwamba huyu ni Danger au anazingua.
Binafsi nimepitapita kwenye akaunti yako ya YouTube, nimeona nyimbo ambazo umeziachia. Uwezo wako ni mkubwa sana, binafsi nakupa hongera sana kwa hilo.
Na shukrani sana.
Na si rahisi kwa msanii, tuseme nitumie lugha gani, labda msanii mchanga au msanii anayekuwa kupata namba kama ambazo wewe umezipata. Nini siri ya namba ambazo unazipata kupitia kazi zako za muziki?
Kikubwa tu ni kupush. Unajua kwenye si wa Tanzania sometimes tumekuwa ni wavivu wa kupush, unajua. So na ukijaribu kuangalia kwa mfano kama si wasanii tuko wengi sana unajua. Yeah. Ukiangalia kuna wasanii ambao ni wakubwa, kuna wasanii ambao ni upcoming, pia kuna underground ambao wanajitafuta kabisa, tunakutana nao hata ma studio, umeona. Lakini mimi kwenye upande wangu nimekuwa ni mtu wa mbele sana kuweza kupush muziki wangu, kwa sababu hata ukiangalia labda vizazi vyangu ambavyo niko navyo kwenye upande wa muziki nakuwa na, yani sana sana mimi nakuwa niko mbele sana kwenye upande wa kupush. So ukiangalia mimi kama Danger nimekuwa kwa sasa hivi kama almost miaka miwili niko kwenye muziki, na hata ulivyoona kwamba namba zangu kweli zinaondoka zinasogea, ni kweli kulingana na upushaji tu wa muziki. Unajua watu wengi wamekuwa hawapushi. So ngoja nikupe mfano mmoja. Unajua kwa mfano kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara wao wanakuwa na umoja, wanakuwa wanapushi kazi zao, wanapushi bidhaa zao. Kwa mfano ukiangalia labda watu kama kina Bakhresa, kina Dangote, unaweza kukutana na bidhaa zao labda hata Kongo, Kenya, Uganda. Lakini pia sisi wasanii kuna sehemu unaweza kukuta, yani muziki wetu huu muziki ni kitu ambacho unatakiwa, yani unapotoa, kwa mfano sisi tunauza kwenye YouTube, tunaweka Instagram kama matangazo kuweza kujulikana wewe ni nani. Lakini kwenye upande wa YouTube kwa mfano unapokuwa umeweka kwamba umetarget labda saa 4 kamili nyimbo yangu inatoka, yani ni kazi inapotoka tu hiyo saa 4, mtu hata kama akiwa Europe anaweza kuiona. Ila pia kuna wafanyabiashara ambao yeye anapo target labda kuweza kupeleka labda bidhaa yake Uganda, ili biashara inapelekwa kwa magari, inapelekwa kwa malori, umeona, na akichange sana usafiri, labda amepeleka labda kwa train, imefika kule, sasa inatumia siku. Lakini sisi tunapokuwa tupush ndo hao washikaji tunakuta labda wafanyabiashara wako mbele, yani wanakutana na bidhaa zao kule, lakini muziki wetu si bado uko hapa, umeona. So mimi naweza nikakwambia na hii hapa ni kwamba yani unaweza kukuta mandazi ya Bakhresa yanajulikana sana kuliko hata muziki wetu. Kwa sababu nini? Si hatupush sometime.
Sawa, moja ya wimbo ambao naupenda sana kutoka kwako ni Waambie. Huo wimbo binafsi na usikiliza mara nyingi sana. Ni nini kilikusukuma kuandika wimbo Waambie? Yaani idea ya wimbo Waambie ulipatapata vipi?
Waambie, unajua kwanza Waambie unavyosikiliza haikuwa Waambie kama ilivyo sasa hivi. Tulikuwa na wimbo fulani hivi ambao sawa ni wa kuchezeka kama Waambie ilivyochezeka, ila so tulikuwa tuna bang tu kwenye upande mwingine, baadaye tumerekodi, hatukuwa tuna idea ya jina la wimbo. Tumeimba vile Waambie na wajue, ndio tukawa tumefikiria tu kuweza kuita Waambie, lakini kwa sababu ni nyimbo nzuri na ni kali na imetoka imependwa na watu, ila hatukuwa na idea kihivyo kwamba eti tunataka tuite labda Waambie. Tulikuwa tuna kwamba tuna tengeneza muziki mzuri wa kupendwa na Watanzania kulingana na wakati wenyewe unavyoona. Kwa mfano kama sasa hivi tuko mwezi wa 7, so ilikuwa ni mwezi wa 6 kipindi hicho tumeweza kutoa ile ngoma, kwa ngoma limeenda. Ndio
Nimependa hapo umeimba kidogo, hiyo sauti yako imenivutia zaidi. Unajua tukisikiliza kwenye digital platform mbalimbali tunaamini kwamba vyombo vinawabeba, lakini nimesikia sauti yako, ningependa utupe radha walau kwa dakika moja tu watu wafurahie.
maneno mengi ya nini mama, hiyo mitoko inakuchanganya, Wakipiga mrege chini kamongo ndo kabisa unapatika. Oh, elimu ya darasani ya kukutosha, elimu ya mtaani imekuchosha, siungeng'olewa macho afadhali, bora tunipunguziwe adhabu. Ngusimama na warembo na kotabu, ndo kabisa ulipize na vibabu, ziungesema mapema afadhali, wenda ningekwepa adhabu. Hiyo mimi naitwa Danger TZ. Mitandao yote ya kijamii ukiingia unakutana na vitu vikali na nyimbo nzuri. Show tuweze kupata kwa pamoja. Kuna ngoma nimeweka na Amber Lulu, kuna sawa, kuna sina, kuna endelea, na sasa hivi tuko na Waambie. Karibu sana kwenye YouTube channel zangu Danger TZ. Shukrani sana.
Hapo hapo umezungumza ngoma pia ambayo ulifanya na Amber Lulu, lakini kitu ambacho kinazungumzwa nyuma ya pazia kama wewe na Amber Lulu mlikuwa mna date, kuna ukweli wowote juu ya hili?
Kwa pale kuna unajua iko hivi. So sometime we umeipata hiyo sijui, lakini umeipata kiundani gani, lakini huenda labda nikakuweka wazi kidogo, lakini sikuweke wazi kivyote, labda kwamba unaweza iko hivi. Ni kweli. So hata ukiangalia labda kabla tujaweza kupata idea ya party, mimi na Amber Lulu tulikuwa pamoja, imefikia hatua ya kuweza kutoa party, na hata hivyo ilikuwa ni wazo lake yeye. Tena siku hiyo tu alikuwa na vibe, alikuwa na rekodi kivyake, so ikafikia hatua na mimi nikaa na vibe. Unajua muziki ni vibe eh. Kwa hiyo nikaa tena mimi niliingiza sauti yangu ilikuwa yani yeye alianza, afu then mimi ndo nikafuata. Tumeandika pale wimbo, baadaye akasema wewe sikiliza, huu hapa mimi inabidi wewe uanze. Unajua kipindi kile tena ndo hivyo, penzi limenoga nini, tuko wote tunakaa tunacheka tunafurahi. Basi kuna producer mmoja tena tukamwambia kwamba kuna producer ambaye tulikuwa naye before, ambaye tulikuwa tunarekodi naye pale nyumbani, lakini ikabidi tu change producer kutokana na kwamba alipata dharura kidogo, tukawa tumechukua producer mwingine, tukamwambia abadilishe zile tu title kwamba ya kwangu verse yangu iwe ya kwanza, kwake iwe ya pili. So tulikuwa vizuri, lakini imefikia hatua, unajua ukiangalia hata ile nyimbo ya mimi na Amber Lulu kuna ugomvi tu ambao ulikuja kutokea hata kuweza kuipush, hata ukiingia kwenye page yake, kwa sababu hiyo nyimbo imetoka. Mi nadhani hajafuta page yoyote nani kitu chochote kwenye ukurasa wake, sababu hii nyimbo imekuwa ni mwaka jana, sasa mwezi wa tatu, tukiingia kwenye page yake uweze kukutana na clip yoyote ya kuhusiana na wimbo wangu. Umeona nimepost tu sana mimi, kulitokea tu ugomvi wa hivi na hivi, ile ikawezekana ikawa ameshindwa kuipush ile nyimbo kwa upande wake, lakini pia kwa upande wangu mimi nilipush kwa sababu ni ngoma ambayo nilitokea kuipenda na pia nilifanya kwa feeling kubwa, umeona. So kuna ugomvi tu ambao ulitokea tokea pale, ndio maana hatukuweza kuendelea na ile project kuweza kuipush kihivyo kiukubwa zaidi.
Ugomvi wenyewe usababishwa na mapenzi ama ni mambo mengine tu?
Mapenzi ndio yaliyokuwepo, lakini ugomvi pia uliingilia. Ugomvi ni mapenzi, kwa sababu mapenzi ndio yaliyokuwepo na mapenzi ndio yakasababisha kazi isiendelee, na lakini iliendelea kwa upande wangu mimi, so kwa upande wake yeye hakuweza kuipush kivile, na akawa anaona wivu kihivyo nini na nini, akawa ameachana nayo kabisa. Nikajaribu hata kumcheki kwenye phone sometime hivi na hivi, so sijui nia yake ilikuwa ni kwamba labda ule wimbo siweze kwenda, sijui ilikuwa ni nini, kwa sababu ilipokuja kufikia hatua kama nimepush sasa wimbo umeonekana kwa watu, umejulikana, unapigwa huku unapigwa huku, baadaye ndo tukaanza kuchekiana kana nicheki oh hello nini na nini, na mimi nikawa nimeshakata zangu. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi bado unampenda Amber Lulu ama ndo na wewe umemzimia, umemkatia line?
Kwa vile alivyoanza yeye kukata line, mimi mwenyewe mimi mwanaume unajua, mimi siwezi kuanza kumbembeleza mwanamke kama yule, ana mambo yake na mambo yangu. Kwa hiyo aendelee kugo. Ndio.
Lakini watoto wazuri unaambiwa wanapenda kubembelezwa bembelezwa. Wewe unaimba nyimbo kama hivyo za mapenzi, natakiwa uwe mtu romantic kidogo.
Yaani kweli unajua nini? Iko hivi sawa. Inawezekana watoto wanapenda kubembelezwa, lakini kuna wakati mwingine unaweza kaangalia hata wewe mwanaume kwamba huyu hapa mwanamke naweza nikabembeleza kwa namna gani au la, tunaendana vipi. Kwa hiyo kuna kuangalia yani wewe uko vipi na yeye yuko vipi. Je, tunaendana kweli au wewe una target gani? Unajua kuna mtu bana, yeye anaangalia huenda title yake, anajua yeye anachokiangalia. Sometimes watu kama wale kuna muda mwingine wanakuwa labda na watu ambao wanataka si mtu mwenye nini, siwaelewi, umeona. Kwa hiyo kuna muda mwingine ukijaribu kufikiria sana unaona na mambo mengi, unajua. Mtoto kama yule pale sometimes ana mambo mengi, anakuwa na mambo mengi sana, huko huku yuko huku. Kwa hiyo kuna muda ukimwangalia sana unajua kabisa kwamba huyu kwa target zangu hatuwezi.
Sawa, huyu ni Danger, msanii ambaye anakuja kwa kasi sana. Moja ya wimbo ambao binafsi unanivutia ni Waambie, ukiusikiliza una ujumbe mzuri sana. Danger kweli amethibitisha kwamba yeye ni hatari katika Bongo Flava. Waliong'ang'ania viti wajiandae, Danger anakuja na moto hatari sana. Danger, naamini unafuatilia mziki ya wasanii wengine kwa ukaribu kabisa.
Yeah, nafuatilia sana. Unajua mimi ni msanii kwa hata wasanii wengine wakubwa kwa wadogo pia nakuwa najaribu kufuatilia kuweza kuangalia kwamba dunia inaendaje, kuna utofauti wa kila siku ambao unakuwa unatokea, so najitahidi kuweza kuangalia nini kesho niamke nacho, ndio maana nakuwa nafuatilia kila ninalokutokea kwa leo kwa kesho hivyo. Yeah.
Danger, nikikwambia nitajie wasanii watano ambao haipiti siku unasikiliza nyimbo zao, nani na nani?
Wa kwanza Danger, wa pili Danger, wa tatu Danger, wa nne Danger, wa tano Danger.
Ah, umezingua Danger. Kwa hiyo unajisikiliza mwenyewe?
Nasikiliza mimi mwenyewe kwa sababu yeye haipiti siku sijasikiliza wimbo wangu. Napenda nyimbo zangu pia mimi mwenyewe ndo naijipush nafanya hivi. Kwa hiyo Danger ndo nayempenda na msikiliza msanii kama huyo. Yeah.
Maana yake hakuna msanii unayemkubali Tanzania hii.
Hakuna msanii anayemkubali.
Unajikubali mwenyewe tu.
Nakwambia kweli, mimi hakuna msanii anayemkubali zaidi ya Danger.
Sasa hivi ukipita mtaani watu wanasema Koma Sava, aye sava, vipi hiyo? Wewe bado hauitaki kabisa?
Koma Sava ni nyimbo, so kuna kumkubali msanii, kuna kukubali wimbo. Unajua? Kwa hiyo msanii sio kila siku, hata kama unamkubali sio kila siku utakubali nyimbo zake. Kuna nyimbo baadhi utazikubali, au pia kuna msanii humkubali kabisa, lakini kuna nyimbo ambazo unaweza kuzikubali kwake na yeye haumkubali. Inatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni mpenzi wa muziki mzuri, muziki mzuri nausikiliza, muziki wa mtu yeyote nasikiliza, lakini kulingana na jinsi nimependa vipi. Ndio.
Izungumzie Koma Sava, hadi Chris Brown mwenyewe ameicheza hiyo, vipi? Hujaipenda?
Kucheza kwa Chris Brown ni sawa, lakini sasa ina depend. Unajua nini? Mimi nakwambia hii ukweli kabisa. Katika hii nchi Tanzania hii kuna wasanii wanamjua Diamond lakini hawamjui Chris Brown. Na Diamond amejaribu kuaminisha watu ya kwamba yeye ni msanii namba 1 Afrika, na kuna watu wanajua kabisa kwamba Diamond ni namba 1 duniani. Wala mimi nakwambia ukweli kwa sababu
Chezwa na Chris Brown, jambo ambalo si rahisi sana, lakini wewe unasema ni kawaida tu, ni kitu cha kawaida tu. Huo ni wivu na kusumbua au ni kitu gani?
Koma Sava kuchezwa na Chris Brown au hata kama angecheza sijui Nicki Minaj nani ni sawa, ni wakati labda ambao umefikia tu ameamua kucheza yeye kama yeye. Lakini sasa kwa upande wangu mimi najaribu kuongelea na au kuliangalia kwa siku zote kwa sababu nimeiona na imekuwa siku kadhaa mbili tatu hapa zilizopita. Unajua mimi nakwambia hivi, kuna watu hapa Tanzania wanamjua Diamond lakini hawamjui Chris Brown. Sawa? Mimi nakwambia ukweli, jaribu kuhoji wa Tanzania, kuna wengi wapo hawamjui Chris Brown lakini wanamjua Diamond. Sasa kama Diamond amejaribu kuaminisha watu kwamba yeye ni msanii namba 1 Afrika na ambacho sio kweli, na pia amejaribu kuaminisha watu, yani watu wengi asilimia kubwa wanajua. Kuna watu vijijini wanaamini hivyo kwamba Diamond ndiye msanii mkubwa duniani. Mimi nakwambia. Lakini hao watu walivyokuwa wanaamini kwamba Diamond ni mkubwa duniani au mkubwa Afrika, siku zote walikuwa wakifuatilia ukubwa wake. Lakini sasa inapofikia swala kama hili la Chris Brown kuweza kucheza nyimbo yake na yeye kuweza kuliappreciate, kuliweka mbele kiasi hicho, sasa inafikia hatua watu wanawachanganya, wanajaribu kuangalia kwamba hivi Diamond ni mkubwa au vipi. Sasa inafikia hatua wanakuja kuangalia kwamba udogo wa Diamond uko wapi na mkubwa ni nani. Sasa hii hapa inakuja kuchanganya mashabiki wa Tanzania, kwa sababu mashabiki wa Tanzania wanaomkubali yeye wanajua kwamba Diamond ni mkubwa, lakini kuna wakati mwingine sasa hivi ndio wanakuwa wanaelewa kama kwamba kumbe kuna hiki, aidha huenda yeye hajui, labda anajua kwa sababu unajua kuna wewe ambaye unaelewa kila kitu kwamba Diamond kwa Tanzania hivi, labda kwa Afrika kuna nchi hivi hizi na hizi wanaomjua, lakini kuna watu ambao hawajui hilo na ndio wanamappreciate, wanajua kabisa ndo namba 1, afu ndo followers wake au ndo mashabiki ambao wanakuwa wanajaza uwanja.
Sawa, kwa haraka haraka una wasanii watatu umewekewa mbele yako, wanne tuseme, umewekewa Rayvanny, umewekewa Alikiba, ukawekewa Harmonize na Diamond. Unatakiwa ufanye collab na msanii mmoja tu, unamchagua nani na kwa nini?
Kwa korabo hakuna mwingine hapo.
Wanne wako mbele yako, Diamond Platnumz, King Kiba mzee wa ya, alafu kuna Tembo pale na Mondi mwenyewe. Nani unafanya naye collab? Danger, chagua mmoja, afu kwa nini utuambie.
Mimi nitafanya na Harmonize. Nitafanya na Harmonize. Ni sio kwamba labda Namchagua kwa nini? Mimi namchagua tu kwa ravu ya kwamba kuna kazi baadhi nakuwa napenda au kuna mziki ambao unauona kwamba unaweza ukaendana, lakini pia naweza nikafanya naye kulingana. Unajua hata mimi msanii anapokuwa namchagua mtu, namchagua kwa sababu naona kwamba huu mziki wangu unaotaka kutoa sasa hivi unaendana naye. So hata mimi napokuwa namchagua yeye au la nisimchague kabisa mtu yeyote pale. Sema tu kwa kuwa ndo unanibana wewe kwamba nimchague nani, ila nitamchagua Harmonize, alafu vile vile bado mimi nitamwambia kama nataka hivi, kama hutaki basi.
Kwa unampa masharti Harmonize.
Ya masharti yatakuwa ni ya kwangu upande wangu, kwa sababu mimi ndo labda mwenye wimbo, lakini kama anataka yeye, yeye atanipa masharti yeye. Lakini kama mimi upande wangu muziki ni wa kwangu, mimi lazima nitatoa masharti yangu, kwa sababu hata hivyo kuna wasanii wanaokuwa wanaenda labda hata kufanya nani muziki labda nje kule, wanakuandikia wao wimbo na enzeni pia wanakupa mashauri wao, kila kitu wanakupa kwa sababu ni wao. Ona, kwa hiyo mimi
Ni tembo huyo, kumbuka unamzungumzia tembo.
namjua ni Harmonize, so ni Harmonize tunaweza tukafanya naye, lakini sasa ina depend kwa kitu kama kile pale. Kama ni kwa upande wangu mimi, lazima mimi niweke vitu vyangu ambavyo vinahitajika sawa, na nitaweza kuchagua hata kama ameingiza mistari yake, bado mimi nitaweza kurudi kwamba oya vipi, kwa sababu hiki na hiki labda hakiendani na kitu ambacho mimi ninachokihitaji. Unapomtaka yeye, sio nataka sura yake, sawa, nataka kazi kwamba ionekane, kwa sababu kwa sura wanamjua nini na nini, lakini kuna kazi ambazo zinatoka kila siku na zina utofauti. Kwa hiyo kuna utofauti ambao unautaka mimi kwamba uwe hivi.
Harmonize akitaka kufanya kazi na Danger lazima afuate protocol za Danger.
Ya, ndio ilivyo.
Kuna video inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Diamond Platnumz akifanya show na alikuwa anaimba wimbo wa Komasava. Kama sikosei ni Afro Nation. Sijajua imenitoka kidogo ni wapi. Umeitazama hiyo video?
Alikuwa Korea, nimeitazama, nimeangalia. Of course ni kitu kizuri unajua, kwa sababu Diamond kwa sehemu moja kubwa anakuwa anawakilisha pia Tanzania, sio kwamba eti, sio kama nilivyosema labda kwamba mwanzo kwamba yeye ni mkubwa, hapana, kwamba sio mkubwa kihivyo kwamba eti kama wanavyojua watu kwamba Afrika nzima au duniani, hamna, ila tu amewakilisha kwa wasanii kwamba wasanii asilimia kubwa yeye ndo anayekuwa anafika vile, ila kwa ukubwa wake, kwa vile alivyofanya show kwa Diamond, jinsi ambavyo wanamjua watu na vile vitu vinavyokuwa vinaonekana, ndo hapo nilivyokuambia hata mwanzo kwamba kuna watu wanakuwa wanarudi nyuma na kumshusha, kwa sababu wasanii no, mashabiki wanaokuwa wanamtizama siku zote. Sasa hivi wana smartphone, watu wanakuwa wanaangalia show zake kwamba vipi, wai kula jazi, kwani sisi huko anatutisha nini mpaka tunajaa kwenye uwanja wake?
Unaona kama ile show Diamond amezingua?
Gani amezingua? Kwa sababu ukiangalia kwa show labda za zamani za Diamond sio yule. Siku moja niliona nani Harmonize ametuma ameandika story, alikuwa anasema kwamba kwa Diamond wa Zari isingekuwa hivi. Ni kweli hapawezi, kwa Diamond wa kipindi kile palikuwa ni moto. Ukiangalia Diamond wa zamani na Diamond wa sasa hivi sio kweli, ni tofauti sana.
Kwa hiyo kama Diamond alikuwa anatumia upepo wa Zari.
Oh, si hapana, sijasema hivyo, lakini kwa Diamond wa kipindi cha Zari na kwa Diamond wa kipindi cha sasa hivi ni tofauti. So Diamond wa sasa hivi amekuwa ni amepoa, ukiangalia labda anavyopanda kwenye show, ukiangalia anavyo perform ni tofauti. So kipindi kile Diamond anacheza, anaimba, anarudi anacheza, sawa, hata kama sasa hivi anacheza, sometimes ukiangalia hata mavazi yake, yani sawa, anajua yeye kwa bei anazonunua, labda huenda anaangalia bei. Unajua kuna wasanii wetu wanakuwa wanaangalia sometimes bei ya vazi, kwamba najua nikinunua si dola 500 nini hii dola 1000 ndo kwamba nimependeza. Hapana, uwezo ukaangalia labda kwamba kiasi cha pesa ulichotumia pale kununua ndo inakufanya kwamba umependeza. Kwa hiyo unataka kutuambia mtu ambaye ananunua jinsi 10,000 na nini hawezi kupendeza? Ni kwamba anavaa tu ili mradi kwamba amevaa mdosho ndo haimpendezi. Inampendeza, lakini je, unapangilia vipi wewe mavazi yako? Sometimes ukiangalia mavazi ya Platnumz yanakuwa hayalizishi hivi. Kuna muda mwingine unajua ukiangalia kuna mabwanga fulani nini na nini, mbona kipindi kile alikuwa anatoka nini, ukimwangalia yeye unaelewa kama ni msanii, lakini sasa hivi sio kweli.
Mambo ya designer yale, watu wanadesigniwa pale. Wewe huwezi kuvaa mapigo yale mamilioni mamilioni pale.
Mamilioni ni pesa ambayo inatumika sawa, lakini sasa mamilioni hayo inatakiwa uyatumie kwa kuangalia, je, inapendeza vipi. Lakini pia hayo hayo mamilioni unaweza usiyatumie na ukaweza kuonekana kama umependeza, unajua. Sasa ukiniambia kwamba labda ni swala la designer, designer naye anapanguliwa na kupangwa. Kwa sababu designer wewe uweze ukakubali tu, wewe kesi umeenda kwa fundi gari wewe unakubali tu akuwekee labda mbele pale nyuma, nyuma pale mbele, kweli? Nakubali tu.
Danger anasema Diamond kwenye upande wa mavazi anazingua. Danger, nyimbo ambazo umezitoa jumla zipo ngapi? Nyimbo ambazo wewe umezitoa.
Kwa mpaka sasa nina nyimbo 5 ambayo ndo tuko na Waambie sasa hivi, ambayo ndo nyimbo ambayo inapeleka, nyimbo ambayo ni kubwa, nyimbo ambayo imefahamika sana kwa watu, imeenda sana. Ndo Waambie ambayo tuna push.
So kwa Danger TZ itapatikana hizo.
Sawa, katika nyimbo zako hizo tano ambazo umeziachia, ni wimbo gani ambao ukikaa ukijisikiliza mwenyewe unasema yes, hapa niliua?
Wimbo kama Wambie, wimbo kama Sina, wimbo kama Sawa, wimbo kama Endelea, kama nyimbo zangu zote nimeua.
Nyimbo zote unazikubali?
Zote, nyimbo zangu zote ninazokubali ni nyimbo ambazo nimeua, ni kali. Of course unaweza ukachukua simu yako ukaweza kuangalia, ni nyimbo kali. Nakwambia ni nyimbo kali, ni nyimbo kali kweli. Sikiliza, wewe chukua simu yako angalia, alafu usipopenda nyimbo moja uje nikurudishie bando lako.
Danger, mtu wa hatari. Una nini cha kuambia Watanzania kwa kumalizia?
Kikubwa tu waweze kunisupport, mimi ni msanii Danger TZ, kama nilivyoambia before kwamba napatikana kwenye mitandao yangu Danger TZ, Instagram, YouTube, pia TikTok, kwa mitandao yote. Karibu sana kuweza kunisupport. Shukran sana, napenda pia.
Tujamaliza, nini cha kuambia wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu tuweze kusapotiana, tupendane, unajua. So kama nilivyokuambia kwamba tumekuwa hatuna support, hatusapotiane. Kuna wakati mwingine si hatubebani kabisa, unajua. Kuna mtu anaweza katoka labda hata kama mkoani, unajua kuna mtu anakuwa mkoani, anakuwa ana wasanii wake ambao anawaangaliaga sana siku zote. Anaangaliaga fulani, anamwangalia fulani, anajua kabisa siku moja nikikutana na fulani anaweza akanisupport hapa na pale. Lakini kuna muda anakuja, hata kama ikitokea, hata kama amempata, kuna muda tunakuwa tunakosa support, yani kuna muda tunakuwa tunaangaliana si kama sijui kama ni wasanii wa wapi. Sasa tunashindwa sisi kuweza kubebana Watanzania, kuweza kuwakilisha, kupeperusha bendera. Eti wewe unabeba labda eti wasanii labda si wa mkoani kwako, kama labda umetoka si Kilwa unabeba huko huko, unabeba si Lindi umetokea huko huko. Sasa tubebane sisi, wewe huwezi, hakuna bendera ya Kilwa, hakuna bendera ya Lindi. Peperusha bendera ya Tanzania, tungebebana sisi kama sisi tuweze kuwakilisha nchi.
Tubebane kama Watanzania na si kikanda ama kimkoa.
Ya, tubebane kwa wote. Unajua kwa sisi wote ni Watanzania, wamama wote. Kwa hiyo ingekuwa hivyo tuweze kumove kwa ukubwa, kwa sababu kuna wenzetu ambao tunajaribu kuangalia wao wanabebana, wako kwenye nchi zao, na so wanaweza kupeleka mziki wao kwa ukubwa. Sasa unapopeleka labda mmoja wawili, kweli ndo tunavuka boda kweli hivyo kwa kuelekea.
All the best katika mziki wako. Asante sana kwa time yako brother.
Shukrani sana.